Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ndugu zangu, kama alivyokwisha kutangulia, ambaye tunasema ni
Afisa masoko.
afisa masoko, tunasema marketing manager wa Kids City Shopping ambayo ipo hapa Kariakoo, tunasema Tandahimba na Sikukuu hapo ndio inavyoitoga mitaa Kariakoo hivyo.
Ah, okay.
Nani Tandamti na Sikukuu.
Tandamti na Sikukuu. Ndio.
Na kwanza kabisa niseme wazi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kwa kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kufungua riziki kwangu mimi na sasa mpaka kwa watoto wangu kuweza kupata riziki na kuweza kupunguza ugumu wa maisha. Tunajua wote hapa kwamba maisha ni ya Dar es Salaam au ya Tanzania ni magumu sana. So unapopata duka kama hili Kids City Shopping ambalo linakwenda kukusaidia kukulelea mtoto, manake hawa wanabeba jukumu la kumsaidia Ruby kwenye kila aina ya vitu vinavyohitajika kwa mtoto. Ina maana jukumu hilo mimi linanitoka, ina maana sisi watoto wa mjini tunaita kamserereko na serereka na Kids City Shopping. Wao ndio watajua mtoto wangu anavaa nini, wao ndio watajua mtoto wangu anavaa kiatu gani, kuna sherehe mtoto wangu ataonekana vipi, chumba chake kitakuwaje anapolala mtoto, kitanda chake kitakuwa kiko katika hadhi gani na kila kitu. Na soon tutaanza kuona baadhi ya vitu kwenye page ya mtoto mwenyewe Ruby ambaye tayari nimeshaifungua sasa hivi. Ukienda kwenye Instagram page ukiangalia imeandikwa Ruby Clay, Ruby Clay ambao ni sawa sana kusema Ruby Clayton. Mimi naitwa Clayton, mtoto wangu anaitwa Ruby, mimi ndo baba yake. Msijivuruge, nimempima DNA zangu zote, pua ni kubwa vile vile, masikio ni the same, so sina wasiwasi na mtoto wangu Ruby. Na Kids City Shopping wamekuwa na mfumo huu kwa watu wengine walikuwa wanafanya. Mkumbuke jamani, Baba Levo anapanda ngazi. Zamani mambo haya tulikuwa tunaona kwa Tifa, sijui nani nani. Diamond sio wewe peke yako, sasa hivi hata sisi tunakula mikataba ya watoto wetu kuwa mabalozi au sio bana wa bidhaa mbalimbali. Si ndio hivyo ndugu yangu? Na hapa zamani hapa au kuna muda niliona mtoto wa Msechu, Peter Msechu alipayaga ubalozi hapa nadhani.
Ndio.
Ni muda pekee wa kumfukuza mtoto wa Msechu ili aweze kuingia Ruby kwenye hii hapa, kwa sababu hakuna namna, Baba Levo ndo amekamata kijiji. Peter Msechu na tumbo lako, mtoto wako ubalozi wake unaisha mwezi ujao, mtoto wangu anaendelea kwa sababu hakuna namna. Mimi niwashukuru sana Kids Shopping kwa kuona kwamba mtoto wangu Ruby anafaa kuwa balozi katika duka lenu. Ni duka ambalo lina vitu vya kila aina, lina vitu vya hadhi zote, alafu ni japokuwa ni bei rahisi, lakini kwa majukumu yangu mimi kwangu lingekuwa ni jukumu zito sana kuhakikisha mtoto anapata mavitanda, anapata magodoro mazuri, anapata magauni mazuri. Nimemwona huu mdoli unafanana na mtoto wangu the same. Ni the same. Kagauni kama haka ndugu yangu, nikinyanyuka hapa nanyanyuka nako ili kwenda kutesti mitambo.
Haya, sawa.
Lakini leo sijaja na Ruby kwa sababu hajafikisha siku 40, na sio vizuri kumzurulisha mtoto akiwa hajafikisha siku 40. Na nimekuja kusign, lakini tunakwenda kufanya 40 ya Ruby. Vile vile Diamond alivyokuwa anafanya kwa kina Tifa, na sisi tunafanya sasa hivi. Hela zipo, wadhamini wapo, au sio bana? Tunao Kids City Shopping, tunao David Sportwear, tunao Biko Sport, tunao Silent Ocean, tunao GSM, tunao Wasafi TV, tunaye Diamond, au sio bana? Pia tutamfuata Shilole, japo kwa Shilole sometime amekuwa ni mtu ambaye ukimwelezea vitu ambavyo vya mafanikio unaona anafurahi, lakini ukimwangalia usoni vizuri, yani ukimzoom ni kama kuna maumivu anayapata, au sio bwana? Sasa mimi nimwambie tu Shilole, watoto wake ni wakubwa, hawakupata ubalozi kwa sababu ya namna alivyowatreat, au sio bwana? Sasa hivi wasubirie tu, wataolewa, atapata mahali, sio ubalozi tena, na aache kuumia, kwa sababu unajua mtu ambaye amekusaidia ukakua, ukaanza kupata riski, akianza kuumia pale unapopata mafanikio unaanza kumshangaa. Unajua zamani hata wakati HARMONIZE anatoka WCB. Mimi nilishangaa kuona WCB kama walikuwa na eti wanataka kumind, na kati wao walimtengeneza awe mkubwa and then baadaye aende akajitegemee, au sio bwana? Lakini baadaye nimekuja kugundua kwa nini walimind, ni kwa sababu baadaye alianza kugeuka na kuanza kushambulia tena zile sehemu ambazo zilimtobolesha akatoboa. So kwa upande wangu mimi nashukuru sana Kids City Shopping, na ninawakaribisha watu wote waliopo Dar es Salaam na hata waliopo nje ya Dar es Salaam wafike hapa mtaa wa Sikukuu na Tandamti kuweza kushuhudia maajabu ya duka la vitu vya watoto. Sio unaenda kununua kitu cha mtoto anavaa tu mara mbili, akivaa kanepi mara tatu, akikakojolea mara mbili mara tatu, kanepi kameisha. Hapa kuna vitu ambavyo ni OG kabisa, original. That one na mimi nilikuja nikalikagua duka, nikaona ili duka lina hadhi ya kuwa mtoto wangu kuwa ambassador wa duka hili. Kwa sababu hili sio duka pekee, ni kama supermarket ya watoto. Sasa kuna mtu anakuwa balozi wa Flame na yeye anaona hili ni duka kubwa, unaweza ukapotea humu Kids Shopping Center. So nashukuru sana marketing manager kwa kumchagua mwanangu.
Karibu.
Naendelea kuwashukuru sana na naamini tutafanya kazi kwa pamoja kwa muda wote, na Ruby kwa sasa yupo katika mikono yenu, muonekano wake wote popote anapokwenda. Mimi nawaachieni nyie ndugu yangu, muhakikishe mtoto anang'aa.
Sawa.
Mtoto wangu ataalikwa kwenye birthday mbalimbali, au sio bwana? Kwa mkimwona mtoto wangu amevaaje mjue ni wajomba. So bwana, so kuanzia sasa nimewambieni tena, narudia, Instagram page ya mtoto wangu inaitwa Ruby Clay, au unaweza sema Ruby Clay, ambayo ipo sasa hivi, nadhani nimeiposti sasa hivi inakwenda kwenye followers, lazima atapiga followers ma 10K 20K. Ni mtoto wa star. Ole nilo nashukuru sana. So nadhani kinachofuata ni kusaini.
Yes.
Bwana nisome ndugu yangu. So sema kwa hiyo atapewa 350,000. Hapa ni sawa.
Sasa muda wote hujasoma mkataba mpaka
Sasa mkataba nilotumiwa na huu unaweza kukuta hapa kwenye kusign kwa kuna kitu kimoja kinaitwa change cover. Kana ni majanga, lakini yenyewe ndugu yangu. Kwa leo peke yake anapewa vocha milioni 2 au mama yake akija.
Ni mama yake akija.
Milioni 2. Au nipe vocha niende nayo nimpelekee mama yake aje nayo. Nani?
aje mama mtoto bwana, ache mambo yako.
Ni vocha au ni hela?
Ataenda kushinda kwa shule.
Toka usukume kwenye Biko Sports tuidabo mbili iwe 4. Okay, hapa. Sawa. Tarehe ngapi leo?
Oh, tata tena mama.
Tarehe 31.
Ah. Tatu. Hiyo
Ambao ni mama yake sasa. Cancel, okay. Hapa ni nyie.
sasa hapa.
Hapo mtu. Kwa ndugu zangu mambo ni mazuri. So wakati kiongozi ana sign, kama mna swali lolote, mna hoja, tunaweza tukalijibu hapa haraka haraka wakati tunaelekea. Na nimeelezea wazi kwamba mtanisamehe kwamba nawaita mara kwa mara, lakini niliwaambieni kwamba balozi ziko nyingi na Mungu akisaidia, kama sio kesho, kesho kutwa tunasaini mkataba mwingine wa kuwa balozi wa kampuni nyingine tofauti, ambapo sasa sio mtoto tena, ni mimi. Nimejaribu kuforce level, wanamkataa, naye pua itakuwa ni kubwa sana. So siku mbili au tatu tutaitana tena tukutane kwa ajili ya kuhakikisha watu wanajua mafanikio yanayotokana na kuwa karibu na Diamond Platnumz. Kila siku nawaambieni, Diamond anachotakiwa kukifanya kwangu ni kunisaidia, kunipa backup, kunibeba tu mgongoni kwake. Sihitaji hela zake. Naomba muende mkamfikishie taarifa bwana Diamond Platnumz. Sihitaji hela zake. Nachohitaji ni hii support anayonipa, kuweka mgongo wake, kusema Baba Levo kanyaga mgongo wangu uende ukatafute riziki. Na mimi ndio yule anasema kunguru wa Nuhu, nikisharuka. So Kwa mimi namshukuru sana Diamond Platnumz kwa hichi anachokifanya, kunisupport, kunitafutia some deals, kuhakikisha napata riski na mimi niweze kuwa tajiri kama matajiri wengine.
Baba Levo, una watoto wa kike, I think sasa hivi wamekuwa watatu, si ndio?
Ndio.
Kwa nini Ruby wasio hao watoto wengine wa kike? By the way, tunaona wale watoto nguo zao zipo humu pia.
Yes. Niseme wazi, kila mtoto ana bahati yake, lakini pia hawa kids shopping wanadili kuanzia na mtoto mdogo kabisa. Umeelewa bwana? Sasa kuchukua mtoto mkubwa, tafsiri yake ni kwamba atawahi kumaliza muda, hata kwa sababu atapita nguo kabla ya hawa hamu yao haija waisha. Lakini Ruby sasa hivi tumeenda, kwa sababu mimi mwenyewe nimesema, nimemwambia sababu hao walikuwa wanataka tusaini miaka 3. Nikamwambia hapana, tuende miezi 6 tuone, je, mashambulio yenu yakoje, au sio bwana? After miezi 6 nikiona kama kweli mtoto wangu anang'aa na waka, tukienda kwenye mabirthday akina Gigy Money, akina nani, wakina Ambalulu, naye naona ana mtoto Ambalulu afunikwe, mtoto wa Ambalulu apotee. Hapo unasema sasa kwesa tunaweza tukaongeza mkataba, au sio bwana? Lakini kusema wale wengine Leticia na Amana tayari ni wakubwa. Amana ana miaka 7, Leticia ana miaka 6. So ukiangalia tayari ni wanaenda kuvuka sasa nguo za hapo, wanatakiwa waingie kwenye nguo za kwenda kupambana kwenye vimodo huko kutafuta models.